Mudi hawa waelewe, wajue kabisa nikija kucheza na Pamba Jiji naingia mafichoni kwanza.
Inama, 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 shuka chini.
Alafu mtoto wa Mudi sana tucheka sana sema tumekata ringi. Asija kaonekana kwenye msimamo wa ligi na kuja kunyuga tano pale Benjamin Mkapa, kaonekana kibonde ujue. Kwa sababu KMC amepigwa goli tano, amepigwa goli moja, wale nani Ken Gold wamepigwa goli moja, wale nani wale haya wale nani wale Kagera wamepigwa goli mbili. Kwa hiyo hawa wanaonekana wako bora. Unajua ukidufuliwa na Yanga goli mbili au moja, wewe unaonekana uko bora. Sasa mtoto wa Mudi asije akajizima data, mwambieni tarehe 19 sio mbali. Wenzako amepigwa mbili mbili moja moja, unashangaa yeye pam mikononi mwangu pam nimemlamba tano. Mwisho wa siku KMC ataanza kumcheka mtoto wa Mudi. Ataonekana mtoto wa Mudi kumbe ndo kibonde, kwa sababu atakuwa anajipongeza kwa kuzuia yale mafuriko El Nino yale migoli mitano mitano. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi pam tano, ataonekana yeye ndo kibonde. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, huu ni mtori, minyama minyama bado iko chini. Maadam tunachukua pointi tatu muhimu, tunasema tunajiwinda na mechi ijayo. Hayo mambo mengine tunawachia watoto wa Mudi. Kwa sababu mtoto wa Mudi anashindwa hata kutafakari yeye mwenyewe kule kilichomkuta leo Dodoma kule. Kapelekwa na pila nani na pila nani na nani wagogo wale. Mwisho wa siku piem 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 kijora kashona kabebwa na refari kule. Kwa hiyo sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tunarudi nyumbani tunajiwinda na mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Pamba Jiji. Baada ya hapo tunaipisha timu ya taifa, kipindi hicho sisi tutaingia msituni. Tukija kuchomoka tuna sozo, panga, lungu, toto la Mudi hili hapa nitakavoligaragaza ninapopiga kelele lile. Nitalidunda, nitalidufua. Yaani hasira zote. Huu ujue mtego, ujue toto la Mudi, ujue mtego ujue. Maana nikisema nimpigie kifuru fumbi, mnyonye waandishi habari msimu uliopita. Watu nilikuwa nawatembezea kifuru fumbi hapa, mtoto wa Mudi akanasema vibonde na wadunda. Mwisho wa siku nikaingia Benjamin nikamlamba naye mwenyewe kifuru fumbi cha migoli mitano kule. Safari nimeanza na spidi ndogo ndogo 2 1 1 1, mtoto wa Mudi I'm coming na kuja kuishana Pamba Jiji moja. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi na hasira zangu, unajua sisi tupo kama askari bwana, mpaka sasa hivi unajua Gamondi kule anapata hasira, wachezaji anapata hasira, kwa nini goli moja moja tu? Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi kile kifuru fumbi cha kwenye mechi za kimataifa, sitaka shangani kana nikamdondoshea yeye mnamo tarehe 19. Mwisho wa siku kocha akamgudulia mbali yule. Kwa hiyo tuambie, niwashukuru sana wachezaji wamepambana, niwashukuru na KMC na wao wamejitahidi, ila nimemzuia KMC amenizuia nisimpige kifuru fumbi cha magoli, na pia mimi nimemzuia asichukue milioni 200 kwa sababu watoto wa Mudi waliwaahidi KMC kuwapa milioni 200. Kwa hiyo sasa zile milioni 200 KMC kazitapika. Na ndio maana KMC ukimwangalia anatoka kwa sio anatoka kwa majozi kwamba kadungu, anatoka milioni 200 tumezizuia. Unajua haya masuala ya kuahidi timu ambayo haiwezi kumiliki mikiki ya Yanga milioni 200, alafu mwisho wa siku timu yenyewe haina uwezo, watakuja wachezaji watakuja kuvunjika bure uwanjani. Kwa hiyo sisi kila atakaye kuja ameahidiwa, sisi tunamdufua iwe goli moja, alafu mambo ya umbea tunawaachia watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi waendelee kuchonga, tarehe 19 sio mbali, lakini bingwa mimi lazima mimi niendelee kuwa bingwa, watake wasitake, mimi nitaendelea kuwa bingwa 2024 25. Yaani mtoto wa Mudi anajisumbua tu kununua mechi, kununua refa, kununua nani, lakini anajua kabisa bingwa ni Yanga. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Yanga tukutane kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji hapa hapa, anakuja kumdondoshea 2 ama 1, alafu tunajikutana watoto wa Mudi mnamo tarehe 19.
Uto amuogopi magoli, wana magoli takriban magoli 10 katika michezo yao mitatu.
Mtoto wa Mudi? Kwani ndugu yangu maswali unauliza jamani, mbona mepesa? Hata mtoto wangu alikopo majoe kule anajibu. Kwani msimu uliopita mimi nilikuwa na pointi ngapi? Mtoto Mudi alikuwa na pointi ngapi na magoli mangapi? Msimu uliopita mimi nilikuwa na pointi nyingi, magoli machache. Mtoto wa Mudi alikuwa na pointi chache, alikuwa na migoli mingi. Mwisho wa siku nani kawa bingwa wa nchi? Mimi mwenye pointi nyingi. Kwa hiyo hii ligi waga inajitenga, inafikia kipindi ligi inajitenga. Kuna ligi ya pointi tatu muhimu, alafu kuna ligi ya migoli mingi. Sasa mwisho wa siku inakwenda kutamatika pieng, nani bingwa mwenye pointi nyingi ambao ni Yanga. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi mpaka sasa hivi unaona wananunua vimechi mpaka wanawapa KMC hawa. Kwa hiyo wanaona jinsi gani kwamba ili kumzuia Yanga tununue mechi ili tushinde hata vigoli vya papo. Ulivyoangalia ile mechi waliocheza na nani wale nani shoga zao wale Azam walipokutangazia na juisi kule nani kule nani Zanzibar kule.
Zanzibar.
Kwa hiyo unaona jinsi gani hata vigoli walikuwa wanapeana mtu na dada yake kule. Bwana chukua pointi tatu sogee sogee hapo. Lakini Azam akisema kanyage mpira hata leo yenyewe unaona kule katoka kashona kijola. Hiyo mipango ya watoto wa Mudi dhidi ya Azam FC aka wafunga madishi. Azam akisema acheze mpira. Tunaona alivyomkaza safari mtoto wa Mudi mpaka kaenda kukamata nafasi ya tatu, anaenda kushiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho kule. Kwa kisa cha nini ameamua kumkomoa shoga yake. Sasa safari ameanza kutengeneza mipango. Sasa Azam asichokijua, safari timu kila timu sasa hivi imejua, hata vile vitimu vya mabonde kuinama sasa hivi viko vizuri. Kwa hiyo yeye mwambie na yake mzaza kupeana point na yule dada yake shoga yake yule. Mwisho wa siku ligi piem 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 inakwenda kuisha nafasi ya 7 kule. Kwa hiyo anaanza kulicheka hilo limeshika mabonde kuinama, hilo linaanza kuchekwa kule. Kwa hiyo tuambie hao Azam FC aka na mwenzake yule mtoto.
Wa Mudi yule. Waambieni waendelee kupeana point na dada yake yule, alafu twende tukakutane kwenye na kwenda kuisha tuone. Lakini ubingwa, yani mimi kama kidume tu sasa hivi tunaona mimi nanyimwa kumega zile tonge kubwa kubwa zile, lakini itafikia kipindi naanza kupiga zile mwishoni mwishoni utapiga zile tela. Kuna tonge moja linaitwa tela, naye analijua ile tonge tela lile. Mtu anakuwa amefinyia huku, kumbe kuna tonge lingine lipo. Mwisho siku pia Yanga bingwa, alafu nakuja kujiuliza, ala, huyu ndo alikuwa anashinda moja moja, mbona alikuwa anashinda migoli mingi amekosa ubingwa? Kwa hiyo tuambie ubingwa uko pale pale. Mimi kidume no cheleweshewa kupiga tonge kubwa kubwa, lakini itafikia kipindi nitapiga ile tonge linaitwa tela. Kwa hiyo niwashukuru wa mashabiki, muendelee kuja uwanjani hata kwenye mechi ya Pamba Jiji hapa hapa machinjioni.
Shukrani sana.
Sisi tunakuja.